Ndiye ambaye anakufungulia ukurasa wa kwanza kabisa, na nikukumbushe kuwa kila siku kwetu mpya ni sehemu ya kuandika hadithi mpya, na leo tutakuwa tunazungumzia suala zima la mawasiliano. Je, unafahamu nini maana ya mawasiliano? Na je, unafahamu uhusiano gani uliopo kati ya mwanadamu na mawasiliano na mazingira ambayo yuko nayo na viumbe ambao wanamzunguka? Nikukumbushe tu kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatoa kozi ya Communication Studies, na leo niko na wanafunzi ambao tutakuwa tunalizungumzia swala zima la mawasiliano, namna gani ambavyo linaweza kuchangia kutengeneza ule umoja wa lugha moja ambao unatuleta kwa pamoja. Here we go, tuanze kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hii ni Baraza. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Na pengine labda tukufahamu wewe, unachukua programu gani katika chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam?
Kwa majina ninaitwa Mariam Saidi Mdee, ninachukua kozi inaitwa Bachelor of Arts in Communication Studies hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Oh, vizuri sana. Umesema unasoma mambo ya kozi ya Communication Study, na nipende kukukaribisha tu katika baraza.
Asante sana.
Na leo tunataka tuzungumzie swala zima la mawasiliano, kwa sababu unasoma hii kozi, pengine nifahamu nini maana ya mawasiliano na namna ambavyo unaweza kuelewa ili hawa Watanzania wapate kufahamu zaidi.
Mawasiliano kwa labda kwa lugha nyepesi naweza kusema labda ni njia ya kubadilishana mawasiliano au ujumbe au taarifa kati ya mtu mmoja kwenda kwa watu wengine au labda kikundi cha watu hivyo.
Wow, vizuri sana. Na pengine labda tufahamu kwa nini labda umependelea kusoma kozi hii na sio kozi nyingine. Nini ambacho kiko ndani ya hii kozi na mpaka wewe umeichagua kusoma kozi ya Communication Studies?
Safari hii ilianzia mbali mpaka kuchagua hii kozi kwa sababu mwanzo sikufahamu kabisa hii kozi kwa sababu kwanza ni mpya, haina muda mrefu kwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini niliamua kuchagua hii kozi kwa sababu nilikutana na incidents mbalimbali kwenye maisha yangu ya kawaida. Nikaona hivi, kwa nini nisiende kutafuta solution ya haya ambayo ninakutana nayo, changamoto za kila siku. Kwa hiyo niliona ninakutana na changamoto labda kwenye maeneo, labda kama nikienda kununua kitu labda kwenye maeneo ya kibiashara, maeneo ya taasisi, labda nikitaka kwenda kuhudumia taasisi za serikali au za umma, nakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nikaona hivi ni nini ambacho kina changamoto hizi zinatokana na nini? Yaani chanzo nikajua kama ni ubovu wa mawasiliano. Nikasema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hivi kweli hakuna mawasiliano pale, ile kozi inaitwa mawasiliano. Kwa hiyo nilivyoangalia kwenye kile kitabu nikagundua kama kuna kozi nzuri ya mawasiliano, ndio nikaja kusoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay, sasa imekaa vizuri sana. Na pengine bado nikuulize ni kitu gani ambacho kinapelekea mawasiliano kutokuwa imara, yani kukwamisha mawasiliano baina ya watu wawili au kundi katika kuweka mambo yakakaa sawa zaidi?
Okay, sababu zinazokwamisha mawasiliano zipo nyingi, ila nitaeleza sababu tatu kwa uchache. Sababu ya kwanza ni sababu ya kitamaduni. Kuna utofauti wa kitamaduni kati yetu, aidha kwa Tanzania ama duniani kote. Tunatofautiana kitamaduni namna ya kuwasiliana, labda zile ishara tunazopeana, labda kuna namna ukiweka ishara hii mtu mwingine anatafsiri tofauti. Kwa hiyo inaweza kusababisha mtu ukaongea hiki, lakini yeye kwa sababu ya tamaduni yake inamtafsiria hivi, kwa hiyo ikakwamisha mawasiliano. Lakini sababu nyingine ni sababu ya kisaikolojia. Labda mtu mwingine unaongea naye yuko na stress, labda darasani unaweza kukuta mtu labda kaachwa. Labda mtu unakuta labda wazazi wake hawajamlipia ada, mwalimu anafundisha. Unaweza kukuta mtu haconcentrate au haelewi kwa sababu labda yuko na stress au amechanganywa na mambo yake huko nyumbani, vitu kama hivyo vinaweza vikakwamisha mawasiliano. Lakini pia kuna sababu ya kimazingira, ambapo sababu ya kimazingira labda kelele. Labda mpo darasani, kuna siku moja nilikuwa niko darasani ninasoma afu nikasikia kampeni za urais, mziki mkubwa, yani naanza kusikiliza si nini na nini kwa masafa nini, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta mazingira labda kelele nje, labda unakuta eneo ambapo mnafanya mawasiliano nje, labda kuna ujenzi, kuna wanapiga makelele. Kwa hiyo hizi sababu za kimazingira, labda kuna mvua au ndani ya hicho chumba unakuta labda chumba ni kidogo, labda kuna joto kali, watu hawasikilizi, wana kazi ya kujipepea. Au unakuta labda chumba ni kikubwa afu mtu hatumii mic, labda vipaza sauti vile, unakuta mazingira hayo yanachangia nini kusababisha ni mawasiliano kukwama. Kwa hiyo ndio sababu tatu za msingi ambazo zinasababisha mawasiliano kukwama.
Naam, labda tukurudie na wewe kwa upande wako, pengine tukufahamu na wewe unaitwa nani vile?
Okay, asante. Mi kwa majina naitwa Martha Ibrahim, nasoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nachukua kozi ya Bachelor of Arts in Communication Studies.
Wow, mbona jina zuri sana.
Asante.
Na Martha, tumemsikiliza Mariam amezungumza kwa habari ya mawasiliano, lakini pengine labda tungefahamu kwako, nini kifanyike kuweza kuboresha mawasiliano baina ya mtu au kikundi au nchi ili kuweza kuweka usawa hapa katikati?
Kweli alichokisema Mariam kwamba kuna sababu nyingi zinazokwamisha mawasiliano kama alivyosema, lakini pia kuna njia ambazo zinasaidia kuboresha mawasiliano. Njia hizo ni nyingi, lakini nitazungumzia kwa ufupi na njia tatu pia nitaziongea. Njia hizo ni kama zifuatazo. Kitu cha kwanza, kama kwa sababu ya kimazingira, unaweza ukatumia ili kuepukana na sababu za kimazingira, unaweza ukafanya mawasiliano yako katika sehemu tulivu. Mfano, kama sehemu ya ujenzi wanajenga, unaweza ukatoka sehemu hiyo ukaelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kusikilizana. Pia kuna sababu pia hiyo hiyo ya kimazingira, unaweza uka concentrate, yani kumsikiliza mtu kwa umakini. Unaweza ukaamua kwamba ili huyu mtu nimsikilize vizuri au tuepukane huu usumbufu uliopo hapa katika mazingira yetu, ngoja nimsikilize. Yani una concentrate ili mtu msikilize kwa uzuri zaidi na upate kumuelewa na then urudishe feedback ambayo ni nzuri. Pia sababu nyingine, labda sababu ya kiutamaduni, unaweza ukaisolve tatizo hilo kupitia ile kuna kitu kinaitwa una adapt. Yani ukienda eneo moja, yani umetoka labda mfano wewe ni mtu wa Mbeya, Mbeya kuna utamaduni wao. Then ukienda Moshi, Moshi napo kuna utamaduni wao. Kwa hiyo unatakiwa uadapt ule utamaduni wa Moshi ili kuovercome lile tatizo la communication barriers. Sababu nyingine ni ya kutoa huo utofauti au kuboresha mawasiliano. Hiyo sababu ya kisaikolojia, yani una saikolojia, sababu ya kisaikolojia ni una, yani cha kwanza kwanza unatakiwa muangalie mtu kama yupo katika situation ipi. Yani huwezi kwa kurupuka tu eti mimi hapa from nowhere nafika nakwambia oh sijui nini, tunaanza mawasiliano. Lazima nikusome kwanza. Je, upo vizuri? Hauna stress? Umeshiba? Mfano sisi darasani wanafunzi tunaelewa kile kipindi cha mwanzo mwanzo, yani boom lile likiwa limetoka. Ehe, ndio tunaelewa zaidi. Yani ukinikuta mimi na boom, for sure ukinipa story yoyote ile nakubali, kwa sababu yani saikolojia kwanza nipo vizuri, najua nina pesa mfukoni, nimejaa, sina stress, vitu kama hivyo. Pia mtu mwenye labda ana stress ameachwa, mtu aliyeachwa unaweza usikurupuke tu unamwambia mimi sijui nini, unamletea mambo ya nini nini, yani nenda naye hivyo hivyo vizuri, yani usimletee bla bla nyingi, yani enda naye kulingana na tatizo lake, yani livae lile tatizo then muendelee na mawasiliano.
Wow, aisee, nimefurahi sana na kwa namna ambavyo mnachangia mada na namna ambavyo mnaweza kudadavua kulingana na kile ambacho mnakisomea. Hakika hamna ambaye amewalazimisha kusoma mambo ya communication study. Tumefurahi sana na ni matumaini yangu Watanzania ambao wanatutazama wamepata kila mmoja kuokota kwa sehemu ya kwake. Bana, ni Mwebrania Official ndiye ambaye anakufungia ukurasa huu wa mwisho wa kipindi kizuri cha Baradha, na hii ni channel ya Student Connect. Tukutane next time. Bye bye.